Mungu amenipa neema tena nije mbele zako, na leo nitaongelea jambo hili ambalo linaendelea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nitaliongelea kidogo, nitalinyambua kidogo. Tuko katika kipindi ambacho Magufuli ametuondoka na tulikuwa tunamfahamu kama ni rais wa wanyonge ambaye alitetea watu wengi ambao walikuwa hawana sehemu pa kuongelea. Yanawezekana watu walikuwa wanajiamini sana kuongea wakati wa utawala wa Magufuli, basi walikuwa ni watu ambao wenye elimu ndogo, wenye uchumi mdogo, na walikuwa wanaongea kwa kujiamini, sababu walikuwa wanajua kwa sehemu kubwa wako salama katika vyote ambavyo wataongea, ni kama wamelindwa, wamesitiriwa. Lakini naongea kitu gani? Kwamba tumekuja katika kipindi ambacho vyovyote vile walioachiwa nafasi na walioachiwa madaraka, si kwamba hatuamini, tunawaamini na tuna imani nao, na kwa sehemu kubwa tunachokiamini kwamba wanaweza wakakanyaga mle mle ambamo Mheshimiwa Rais alikuwa anapita kila hatua na kila namna ambazo alikuwa anazifanya, kwa sababu walikuwa pamoja nao. Tunaamini kuwa ni watu ambao wangeweza kupita na kukanyaga mle mle. Lakini katika yote hayo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea hiki au kile, na tunakuwa tuna namna tu fulani ya kutokuwa na kuelewa moja kwa moja kwamba hivi vitu hatima yake ipoje na vitakuwaje na vyovyote vile. Kiufupi ni kwamba si kwamba labda hatuwezi, lakini kwa sababu yawezekana kuna kundi kubwa la watu ambao yawezekana kuongea kinakuwa ni kazi ngumu na wanaishia tu kuongea, kulalamika, kufanya hiki, lakini mwisho wa siku hivi vyote havitoi suluhisho. Mimi nikwambie tu nimekuja niongee ili kwamba kwa namna moja au nyingine wahusika wakuu wa hili jambo mliangalie, na hasa nakuwa nazungumzia watu ambao mna mamlaka kubwa na mnaweza mkaviadjust vitu kwa kauli zenu. Yaani nyie ni watu ambao mkiongea kitu chako, ukiongea kina uwezo wa kubadilisha hali iliyoko, kina uwezo wa kubadilisha hali iliyoko. Kwa sehemu kubwa vitu ambavyo vilikuwa vinaleta taharuki kwa kundi kubwa la watu, kundi kubwa la Watanzania, vilikuwa ni vitu ambavyo watu walikuwa wanajua kabisa hiki moja kwa moja kikimfikia Magufuli kimeshaisha, kimeshapata suluhisho, kimeshafika mahali ambapo pale ndo kimepata majibu yake. Sasa si kwamba viongozi mliopo yani sio kwamba hatuna imani na nyie, imani na nyie tunayo sana. Na mimi ninayeongea mimi ni Mkristo, lakini bado pamoja na hayo tunamwomba Mungu sana awashike na awatie nguvu sana katika mazingira yote. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ni Muislamu, lakini tunachokijua ni kwamba watu wote ni wa Mungu, na tunajua Mungu ndiye awezaye kuongoza fahamu za watu wote zikafanya kazi vizuri, zikaamua vizuri. Aliyempa hekima Sulemani ni Mungu. Ni kweli hata kama ilitokana na ibada na maisha mengi ambao waliishi baba zake, lakini bado Mungu ndiye awezaye kumpa mtu akili na ufahamu na hekima ya kuamua mambo. Sasa naongea kitu gani hapa? Mimi nasema kuna mambo ambayo yanaweza yakafanya Watanzania kwa ujumla tumkumbuke Magufuli mapema. Yaani pamoja na kwamba tuko katika kipindi na siku za majonzi, siku za kuendelea kutafakari sana kile ambacho alikifanya, lakini vitu ambavyo vinaendelea hata ndani ya hizi siku tu vinaweza vikatufanya tumkumbuke Magufuli mapema. Si kwamba hatuna imani na viongozi waliopo, tuna imani nao sana, lakini tunatamani wangekanyaga mle ambamo alikanyaga Magufuli, wangekanyaga, wangepita mle. Nakumbuka kuna kipindi ambacho zilikuja tetesi kwamba zitafungwa laini, zitafungwa laini, zitafungwa laini, TCRA wakasema vitu kama hivyo, na kwa kipindi kile ni asilimia kubwa ya watu walikuwa bado hawana vitambulisho vya NIDA. Sasa alivyomfikia Mheshimiwa Rais, yeye aliona tu ni kitu cha ni fact, yani ni fact tu kwamba wengi hawana vitambulisho vya NIDA, kwa hiyo hakuna haja ya mimi kwenda kuconsult sijui TCRA na kuconsult sijui mwingine nani sijui mwingine nani.
Akaona wacha nitoe tamko moja kwa moja. Tamko la moja kwa moja litasolve mambo au litasolve tatizo kwa haraka zaidi. Sasa tuna uhakika na Mheshimiwa Rais, tuna uhakika na Makamu wa Rais, tuna uhakika na Waziri Mkuu. Mimi naamini mmoja kati yenu angetoa kauli ya moja kwa moja, ya moja kwa moja juu ya tatizo ambalo linakuwa linaigusa jamii, akitoa kauli ya moja kwa moja, hii inakuwa ni kauli ambayo inaweza ikafanyiwa kazi na wahusika kwa haraka zaidi, kwa sababu nyie wananchi tumewasogeza mbele, nyie tuna imani na nyie, na nyie tunajua sauti zenu zina uzito. Tofauti na sisi tukiongea, mwingine anaweza asisikilize, mwingine akadharau, akafanya nini, lakini nyie mna sauti zenu zina uzito. Sisi twaweza tukaongea, lakini kwa sehemu kubwa, hata sehemu kubwa ya watu nakuta kila mmoja tu, mwingine ni kutukana, mwingine ni kuongea kila aina ya matusi. Sasa kiujumla, ukitukana, ukilaumu, ukifanya nini, havitoi suluhisho. Na ndio maana wengine kama sisi tunaamua tujitokeze na tuongee. Kumekuwepo na swala la vifurushi vya mitandao, vifurushi vya mitandao na hasa vifurushi vya internet. Acha na vifurushi vya dakika na SMS, vifurushi vya internet. Kumekuwepo na fluctuation kubwa. Unakuja kuona mtu alikuwa ananunua GB moja kwa 1000, inakuja kuwa fluctuation, inakuja kuwa 1000 ni MB 300. Alikuwa ananunua GB 10 kwa 10,000, anakuja kununua GB 4.4 au GB 4 kwa 10,000. Sasa fluctuation imekuwa kubwa na matangazo mbalimbali yametolewa. TCRA warudisha bei ya mwanzo ya vifurushi, matangazo mbalimbali yametolewa, barua zimetolewa. Na upande wa pili tunakuja kuangalia kwenye ile barua ya TCRA, kilichoandikwa mle ni kwamba TCRA walikaa na watoa huduma, yani makampuni yaliyowekeza Vodacom, walikaa na watoa huduma kulingana na yale maswali yaliyopokea, wakakaa na watoa huduma wakabadilisha vifurushi, gharama za vifurushi. Na walivyobadilisha walikubaliana mpaka tarehe 4, tarehe 2 mwezi wa 4 ndio zile gharama zipitishwe. Sasa mimi binafsi najiuliza swali kwamba kama hizi gharama waliokaa ni TCRA, je, gharama zilizopitishwa na watoa huduma ndio gharama zilizopitishwa na TCRA? Na kama ni zile zile, kwa nini TCRA tena wanazunguka kusema turudishe gharama za mwanzo? Kwa nini? Kwa sababu kama gharama walizokubaliana TCRA na watoa huduma ndizo zilizobadilishwa, maanake kosa sio la watoa huduma, kosa ni TCRA walioruhusu zile gharama zipitishwe. Na mimi niseme kwa sehemu kubwa tunafahamu ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli. Ni kweli sehemu kubwa ya viongozi, mawaziri, wakurugenzi, yawezekana hamtumii vifurushi kama tunavyotumia sisi, na hata kama mkawa mnatumia bado nyie mnazo, hamwangalii machinga huko ambaye 1000 kuipata ni shughuli. Hamwangalii mtu ambaye anauza mchicha, anauza nyanya, unaona? Hamwangalii mtu ambaye yeye anatembeza siku nzima viatu, yani kuipata 1000 ni shughuli. Sasa mwisho wa siku huyu mtu yani akipata 1000 anaona sasa ni heri hata nisiwasiliane, lakini kwa kifurushi hichi kwa kweli nisinunue. Mimi naamini viongozi wakubwa kama Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu au Makamu wa Rais, ungeongea kauli kama ni kurekebisha au ni kusitisha kwanza mpaka wakae tena waweke vizuri. Ungeongea kauli, ingekuwa ni kauli ambayo ingefanyiwa kazi haraka, ingefanyiwa kazi haraka. Mazingira kadhaa tumeona Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa akiongea kauli, nataka hiki na hiki na hiki kiwe kimekamilika hivi. Kwa mfano kilichopo yani malalamiko makubwa ya wananchi ni kwamba zirudishwe gharama za mwanzo. Kwa sababu kimsingi mnachokisema ni kwamba ulikuwa ukiisha muda umenunua kifurushi cha wiki, wiki imeisha, dakika zinakatwa au MB zinakatwa, ndicho mnachokisema. Lakini kimsingi kwa gharama za vifurushi kama hizi ni heri dakika na MB zikatwe, ni heri dakika na MB zikatwe, lakini sio gharama kama hizi. Kwa sababu mimi nikiwa nanunua GB 10 kwa 10,000 nakuwa najua matumizi yangu, nitafanya nini na hizi GB 10 ndani ya mwezi, nakuwa najua matumizi yangu.
Lakini kunipa GB 4 kwa mwezi, wakati huo mimi GB 10 nilikuwa naweza kutumia ndani ya wiki moja nikazimaliza. Maanake mnakuwa mnalazimisha kwa mwezi nitumie zaidi ya 40,000. Wakati huo yawezekana kipato changu aidha kwa siku au hata kwa mwezi nikijumlisha hakifiki hiyo hela. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mnatengeneza mazingira magumu sana ya wananchi kukuwaona kuwa mnaweza mkaiga nyayo za Magufuli. Ni kweli sio kila kitu mtafanya kama wananchi wanavyotaka, lakini kwenye mazingira ambayo makampuni yalikuwa yanatupa huduma, basi waendelee tu kukata dakika, watupage zile zile. Mwisho wa yote unakuja kusikia vifurushi vimerudi Zantel, vimerudi Airtel. Lakini nako kilichopo ni kwamba sio kwamba vimerudi kama mwanzo, vimekuwa adjusted tu, vimepunguzwa, vimekuwa adjusted. Sasa viongozi wakuu na wahusika au hata hawa kama waziri Ndugulile ana nguvu chache, akiongea kauli yake wahusika wasikilizi. Ongeeni nyie viongozi wakuu, yani msitufanye tumkumbuke Magufuli mapema kama hivi. Msitufanye, yani tutaanza kuona sasa Tanzania pameshakuwa ni mahali ambapo ni pagumu sana kuishi, na malalamiko yatakuwa ni kutoka kona mbalimbali. Malalamiko yatakuwa ni kutoka kona mbalimbali, na kimsingi kwa vyovyote vile kuna wengine wataweza kuongea, kuna wengine hawataweza kuongea. Na nikwambie, kwenye mazingira ambayo mtu anaona hata nikiongea sitasikilizwa, mara nyingi watu huwa hawaongei, hawaongei, ndio maisha yanakuwa yanaenda hivyo. Lakini by the way unakuta kwa nini kwa Magufuli watu walikuwa wanaongea? Kwa sababu walikuwa wanajua wakiongea wanasikilizwa, wakiongea wanasikilizwa. Nimesikia taarifa Mheshimiwa Rais anataka akusanye trilioni 2, I don't know ni trilioni bilioni 2 kwa mwaka, wakati Mheshimiwa Magufuli alikuwa anakusanya 1. Si kwamba tunapinga, ni vizuri kutaka kuwa na mapato makubwa, ni vizuri, ila mwisho wa siku kwa kila ambacho tunataka kiwe kikubwa lazima tuweke strategies, mikakati au mbinu, kwa sababu tunavyosema ziwe ni trilioni 2, maanake bila shaka kuna watu tutawaongezea ushuru. Unajua mwisho wa siku mimi kwa akili yangu mimi nafikiri, kwa akili yangu mimi kama ni mfanyabiashara angetozwa ushuru sawasawa na faida anayoipata kwenye ile biashara, na changamoto zizingatiwe, changamoto zizingatiwe, kwa sababu kama ushuru tutakonsida mtaji, kuna mwingine anaweza akawa na mtaji mkubwa ila biashara ikawa ni mbaya, faida anayoipata kama kuna EFD machine, EFD machine ziangalie huyu mtu anapata profit kiasi gani. EFD machine ikate sawasawa na profit anayoipata, kwa sababu mwisho wa siku bidhaa anazouza ndo profit atakayopata. Sasa kama tutataka tu twende kwenye trilioni 2, wakati huo hatujaweka mikakati, tutabana sana kwa baadhi ya watu. Yaani tunaweza kuongeza ushuru labda kwenye makampuni ya kutoa huduma kama hawa mitandao, tunaweza kuongeza ushuru kwa, tukiongeza ushuru kwa hao, kwa vyovyote vile lazima na wao wakawaminye nani? Wananchi, kwa sababu kila mmoja anatafuta mnyonge wake. Mamlaka zikiongeza kuwaminya hawa, wao kuwaminya ni wanaowatolea huduma. Sasa wananchi wanaowatolea huduma wananchi ndio wa kuwaminya. Kila mmoja na mnyonge wake. Sasa pamoja na kwamba sisi ni wanyonge, lakini sisi tunachojua ni kwamba nyie ambao tuliotanguliza mbele yetu, nyie ndio wa kutetea sisi wanyonge. Kuna kazoni hapa katikati, kazoni hapa katikati, kazoni. Tukitoka kwa wanyonge, kuna kazoni hapa katikati, kazoni ambako kenyewe kapo hapa katikati, kana maisha fulani tu. Unaona? Kwa sababu Tanzania inaweza ikawa ni nchi maskini, lakini kuna kitu sisi kwenye poverty tunasema kuna absolute poverty na relative poverty. Absolute poverty ni namna ya mtu kushindwa kupata mahitaji kabisa, mahitaji muhimu, yani chakula, mavazi na malazi. Chakula, mavazi, hiyo ndo absolute poverty. Lakini kuna relative poverty, mtu anaweza akapata chakula, mavazi na malazi, lakini bado akawa ni maskini. Na kuna wengine mimi niseme ni kama relative poverty, yani actually they are not poor, ni watu rich, unaona?
Na najua kwamba kwa wenye mamlaka na watu wakubwa kushughulikia vitu hivi sio vya muhimu sana kwenu, kwa sababu nyie sio wahusika sana hivi vifurushi vya 1000, vya 500, 500, 1000, 2000, 10,000. Sio wahusika sana nyie. Nyie sio wahusika sana. Sasa mimi ninachokisema, mtu kama mheshimiwa rais au waziri mkuu au waziri yeyote anayehusika, hawa kampuni walizoweka, hawa Vodacom sio Airtel, hawa ni kampuni walizowekeza kwenye nchi zetu. Hawa wanakula hela nyingi sana za kwetu, nyingi sana. Pamoja na kwamba zile bei za vifurushi za mwanzo zilikuwa zinaonekana kama vile sasa, hata kama kuna watu walilalamika kwamba vifurushi kwa marekebisho haya, kwa kweli heri msirekebishe chochote. Yaani kama kurekebisha ndio kuharibu zaidi, heri msirekebishe. Sababu kurekebisha ambako kutaharibu zaidi mambo huko sio kurekebisha, ni kuharibu. Ni kuharibu na kuna baki kuwa ni kuharibu. Hawa ndugu wamekuja Tanzania, wamekuja kuwekeza. Na wanapokuja kuwekeza, sisi ndo tunaowapa wao hela. Hasa kama mtu anayekuja kuwekeza anakuja kuwanyanyasa watu wako. Mwekezaji, yani unakuwa tayari mwekezaji anyanyase watu ambao wamekutanguliza wewe, kuamini wewe uwatetee. Mwekezaji awanyanyasa. Sababu makampuni yote ni wawekezaji. Ni kweli hawa ndugu, ni kweli wametusaidia siku hizi tunawasiliana kirahisi, taarifa tunapeana kirahisi, lakini kama hizi taarifa watatuongezea sana gharama ili watunyonye. Kuna level tunafika tunasema mzungu umetuletea vingi vinatufaidisha, lakini kuna vingine hivi hivi hapana, hapana, hapana. Kiukweli mimi niseme uwepo wa vitu kama hivi, mimi sijui kodi zimeongezwa. Mimi si mfanyabiashara moja kwa moja, si mfanyabiashara na nafanya tu kazi ndogo ndogo, kazi ndogo ndogo tu, fanya kazi ndogo ndogo tu ambazo kipato changu ni cha chini, lakini naongea tu kwamba kodi zimeongezwa, kodi zimeongezwa. Kama makampuni yameongezewa kodi, lazima yakaminye wananchi. Na kama wahusika sijui ni TCRA mmerekebisha, sijui ni Airtel, sijui ni Zantel, sijui ni TTCL. Unajua hata nilisikia ni rumors, ni taarifa, TTCL vifurushi viko bei ya chini, sijui Zantel. TTCL mimi nikwambie, hata line yake mimi ninayo, lakini sipendi kuitumia. Kwa nini? Kwa sababu ni mtandao wa serikali sawa, lakini mtandao uko weak, internet iko weak. For example, mimi naishi Kigamboni, internet iko weak. Na nilienda pale makao makuu Samora, pale posta, nikaambiwa internet ya TTCL Kigamboni bado iko weak. So siwezi nikatumia. By the way, mimi sichagui which internet to use, lakini natafuta ambayo iko strong ili niweze kufanya kazi zangu. You see? Kwa hiyo finally tunachokuja kuona ni kwamba tunaweza tukahamia hata wote kwenda kwenye huo mtandao wa serikali. Tunaweza. Lakini basi kama mnataka hivyo hamna shida. Boresheni huduma kwenye huo mtandao wa serikali, tuhamie wote. Tuhamie tu huko, tuhamie huko kwenye vifurushi ambavyo serikali sasa ndio tujue mmeamua kwenye mtandao wenu mtujali. Lakini nje na hapo mpendwa, nje na hapo mpendwa, ni kweli Magufuli hawezi kufufuka, ni kweli, ni kweli kabisa, kweli. Kweli watu wanasema Magufuli fufuka uone tunayoyapata, hawezi kufufuka. Lakini nyie mliopo angalieni kukanyaga kwenye nyayo zake. Mwisho wa siku maisha ya Magufuli yalikuwa yana baraka sana, na Magufuli atakumbukwa sana kwa sababu ya kudili na vitu vinavyogusa large population ya Watanzania. Akidili na watumishi hewa wanagusa large population ya Tanzania. Haya makampuni ya simu yako kila mahali, haya yako kila mahali. Hakuna mahali mtu hatumii internet. Kinachotofautiana ni matumizi. Mwingine anatumia kuangalia mpira, mwingine anatumia kuangalia ibada, mwingine anatumia kufanyia kazi za mtandaoni, mwingine anatumia kufanyia business. Kinachotofautiana ni matumizi. Kuna wengine internet wanatumia kwa mambo ya kipuzi, wengine kwa mambo ya maana. Na ndio maana nasema hivi, kama imeshindikana kabisa, basi kama mmemwaga ugali mwageni na mboga, muitoe kabisa mitandao, tufanye haipo sasa. Kwa sababu mwisho wa siku kuwekeana gharama za ajabu, tufanye tu mmemwaga ugali mwageni na mboga sasa. Turudi tu kwenye barua za posta sasa. Lakini katika yote mimi nikwambie, Tutamkumbuka sana Magufuli, tutamkumbuka sana sana, na hasa kwa vitu vinavyoendelea vitafanya tumkumbuke mapema. Nyie viongozi mlioko, tunawaombea, ni maombi kabisa unayofanya kwa nguvu zote kusema, ee Mungu, simama na Rais Samia Suluhu, simama naye. Ni Muislamu lakini wewe ni Mungu uliyeumba wote, simama naye. Lakini katika mazingira ambayo mnashindwa kutoa kauli ya moja kwa moja, sababu kuwa juu kiuongozi, wewe una mandate, una mamlaka. Ukiongea wewe, mandate yako, mamlaka yako inasikika, inasikika. Najua inawezekana ni kweli waziri wa mawasiliano ameshindwa kuongea, hana mandate, lakini nyie wenye mamlaka kama hili hamkubaliani nalo, ukiongea umeongea. Mimi nasema kwenye line ile iliongelewa siku moja tu na Magufuli, siku moja tu ikawa imeisha. Hata nyie mnaweza, sio kwamba mwezi mnaweza. Haya makampuni yote yamewekeza tu haya, yametuomba sisi, yametuomba sisi haya. Kuna cha Vodacom cha nani, sio na wateja wengi. Hao wote wakileta ubishi wanaweza wakawa muted tu, maisha ni ya kibabe. Kwa sababu mimi ninachojua kitu kama hichi ingetokea kwenye era ya Magufuli, kwenye wakati wa Magufuli, kitu kama hichi angeongea mara moja tu. Asiyesikia afunge kabisa huduma, hataki afunge. Ni kweli mmesema within 4 days. Sasa kabla hata hizo 4 days hazijafika, kuna mitandao mingine tayari vimerudishwa. Lakini vimerudishwa sio vimerudishwa, ni pale pale wameadjust tu hivi. Yaani wamechengesha hivi kidogo ili kwamba ionekane kama wamerudisha. So wamerudisha, hawajarudisha. Hawajarudisha. Na mimi niseme naongea haya najua nikiwa na hatari kubwa, hatari kubwa za kila pande, lakini ninachojua wengi wanatukana, wengi wana comment kwenye videos, wengi wanafanya vitu mbalimbali, yani matusi ya kila aina hadi ya nguoni. Hadi ya nguoni. Mama Samia tuone, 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 tuone. Magufuli fufuka. Fufuka Magufuli uone mateso haya. Wengi wanaongea. Kwa hiyo pamoja na kwamba ninaongea katika hatari kubwa, na hata kama likinitokea lolote, lakini mimi nasema vitu kama hivi vitafanya tumkumbuke Magufuli mapema. Mapema vitafanya tumkumbuke sana. Ni kweli hatafufuka, lakini nyie kama mnataka muwe na maisha kama Magufuli, maisha yenye baraka na kuingia kwenye mioyo ya watu, maisha ambayo wewe watu wataona yeye huyu ni kweli, huyu ni kweli, hatukukosea, basi fuateni yale alikuwa anafanya, fuateni yale. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Viongozi wa serikali, Mungu awatangulie sana, washike mkono sana. Fanyeni kazi, sio tu hilo la vifurushi mengi. Nimetolea mfano kwa hili. Magufuli tutamkumbuka mapema. Mungu awashike mkono sana.